Afande Ndunje, yani kinachonisikitisha sana, nimepitia taarifa zote lakini kila nikikaribia ukweli au tukikaribia ukweli, yani tunapotea tena.
Hapa Inspekta Mroso, mimi nachokifikiria. Kuna mtu anatuongoza hapa bila sisi kujua. Yaani sababu kubwa ipo tu, anatuongoza kwa makusudi.
Ndiyo, hata mimi sasa hivi naanza kuamini. Yani mara ya kwanza nilikuwa naona kama sielewelewi hivi, ila sasa hivi naona kama linaniingia akilini hivi. Mtu huyu anajua tunachofanya na anajua kabisa tunachokifanya kabla hata hatujakifanya. Yani inawezekanaje hiki kitu? Sasa hivi naanza kuona picha fulani hivi sielewi.
Lakini taarifa zote mbona zinatupeleka kwa Mzee Hamisi?
Lakini pia hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Hilo ndio linaleta shida sasa.
Inspekta Mroso, sasa hapa tufanye nini?
Hapa cha kufanya Afande Ndunje ni kutuliza akili. Tuendelee kumfuatilia, lakini tukumbuke kwamba anaweza kuwa anatuongoza sisi pia. Kwa nini kila tukitafuta taarifa zinaelekea kwake, lakini pia tukikaa vizuri hakuna ushahidi? Tuwe makini hapa tuone tunafanyaje, sijui, lakini tumfuatilie kwanza.
Okay, sawa Inspekta Mroso, ngoja tupambanie kwanza kumfuatilia tuone.
Eh?
Bichala mama, mimi naona saizi naanza hata kupoteza mwelekeo.
Eh?
Nilijua tu kwa kichwa mdundiko hicho ulichokibeba. Lazima upoteze mwelekeo tu. Wewe unadhani kazi rahisi? Kwa sababu kila mtu anaonekana kuwa na hatia.
Ndiyo Bichala, yani kwa kweli mimi najiona kabisa nachanganyikiwa. Yani hata wale waliokuwa safi sasa wanaonekana wana yani na mashaka nao, yani wana mashaka na wako mashakani. Yani vimevurugika vitu saizi, acha tu.
Sijaonana muda mrefu na Mzee Hamisi. Mzee Hamisi kwani bado anakupa picha gani?
Yani do huyo mzee ndo ananivuruga ubongo kabisa, yani ananikoroga.
Eh?
Hey, yani ndo ananivuruga, ananichanganya changanya, ananipilimba pilimba, ananipinya pinya pinya, yani amenichanganya kweli kweli. Yani anachonipa saizi ni picha ya mtu anayejua kila kitu, lakini hataki kusema wazi, hataki kusema ukweli, ni kuzunguka kwenye mibuyu, mafumbo. Yani nimeshindwa hata kumtekenya yule mzee, yani nimeshindwa kumpekenyua, imeshindikana. Yani navurugwa, sijui nifanye nini wala nianzie wapi saizi.
Wewe mbona mimi sasa unazidi kunkoroga na wewe? Sasa yani hiyo inaweza kumaanisha nini?
Yani hapa Bichala anachotaka kumaanisha ni kwamba yani inaweza kumaanisha yeye ndiye bosi au ni mtu anayejua bosi ni nani. Maana mtu gani anayejua kila kitu lakini sio muwazi, hafunguki.
Sasa kwa hayo maelezo yako na kwa hapo sasa, wewe unaamini nini? Yani unaamini kipi?
E bwana, mi kwa saizi naamini kuwa yeye ndiye kila kitu bwana.
Komba.
Najua lazima ushtuke. Hata mimi mwenyewe siamini nilipofika, lakini ushahidi wote unaelekeza kwake bwana. Sasa mimi sitaki tena kuanza kusumbua akili yangu sana. Huyu mtu huyu, Yaani mzee Hamisi huyu saizi ni wa kunshuku yeye mwenyewe tu.
Lakini inahitajika kufikiri tena bwana.
My lord.
Oya babu, mimi nishachukua zangu uamuzi.
Eh?
Lu, uamuzi gani?
Oya mwanangu, mimi nitajiokoa tu mwenyewe kwa kweli. Yaani hapa haijalishi nini kitatokea wala haijalishi chochote kitakachofikirika, lakini mimi nitajiokoa mwenyewe bwana, hata kama itabidi kukuacha.
Da Juma. Aisee, tunafikia huku. Unasema nini?
Wewe subiri tu, nitawasiliana na watu, nitatoa taarifa. Wewe endelea kukaa hapo, chukua maamuzi.
Da, lakini Juma, hiyo ni usaliti.
Oya, jiongeze babu. Hapa sio masuala ya usaliti wala masuala sio ya kuachana. Hiyo ni kuishi.
Lakini kumbuka Juma, we ni mwanangu unajua. Tena mwanangu blood tokea muda mrefu sana yani. Ukifanya hivyo utakuwa umeanza vita.
Oya we jamaa, hebu nisikize kwa makini. Kama ni kuhusu vita, ilishaanza tokea muda mrefu sana. Yaani sasa hivi kila mtu apambane kivyake vyake. Yaani kama wewe unategemea kwamba hii vita tutapambana wote, hey, umevurugwa kwa kweli. Jiangalie namna gani ambavyo utaokoa nafsi yako. Lakini masuala ya kunitegemea mimi, kwa heri kwa kweli. Marekani ndo kashatoweka hivyo na haieleweki nini kinaendelea kwake. Na sasa hizi mkuu aliyeko juu hatumjui, hatuelewi system inaendaje wala hatuelewi nini kinachoendelea. Sasa wewe endelea kuzubazuba hapo, utashangaa nini kitakachokukuta mwenyewe. Shauri zako.
Da.
My lord, I wonder.
Jamani Chikunde, yani nimepata kitu lakini sijui kama ni sahihi.
Kitu gani tena Kimaro?
Kuna mawasiliano yanaendelea, lakini hayo mawasiliano yanaelekeza kwa mtu mmoja.
Jamani, ni nani huyo tena Kimaro?
Yaani hayo mawasiliano yote yanaelekea kwa mzee Hamisi. Yaani ndo hiyo inachonichanganya akili.
Ina maana, inamaanisha nini? Yaani ina maana gani?
Inachomaanisha hapo yani ina maana yani anaweza kuwa nyuma ya kila kitu.
Au nyie tuwe makini, kuna mtu labda anataka tuamini hivyo.
Ni kweli unachokisema Neema, yani inakuja akilini kidogo, hilo pia linawezekana.
Hii ni hatari sana jamani kuendelea nayo. Hatujui hata ukweli ni upi.
Eh?
A few moments later.
We mzee wewe, leo nimekuja kivingine kabisa. Leo nimekuja na jibu. Sawa tu, hilo ni wewe. Jibu gani? Wewe ndiye bosi wa haya mambo na wewe ndiye unayehusika. Aise, kwa hiyo kwamba ndo umeamua kuja na hilo hitimisho au sio? Kwa hiyo hivi hujui kwamba hilo ni hitimisho kubwa sana? Hata kama ni hitimisho kubwa, lakini pia lina msingi. Kila kitu kinaelekeza kwako bwana. Kwa hiyo na wewe umetoka huko ulikotoka, umekuja mpaka hapa, unaamini hivyo. Sasa wewe mzee Hamisi, unataka mimi niamini nini? Niamini kitu gani? Wewe ndio unatakiwa kutuaminisha. Ndiyo, mpaka hapo utakapothibitisha tofauti na hapo, ndipo tutaamini tofauti. Sasa na kama nikiamua mimi kukuambia kwamba unadanganywa, wewe utaamini nini? Ehe, hapo hapo. Nani anadanganya? Yupo anayewaingiza kwenye uongo huo, yule ambaye anataka nyinyi wote mbebe mzigo wa uongo. Acha kunichanganya bwana wewe mzee Hamisi wewe. Unamaanisha nini? Acha kuvurugwa basi, tuliza akili. Akili yako mbona inaonekana kama vile inachanganyikiwa haraka sana? Namaanisha ukweli unaonekana kama, yani kama vile unakuwa hauko wazi au uko wazi. Lakini kwa uhalisia unaonekana wazi sana mpaka unakuwa kama uongo. Sasa hiyo ni mantiki gani nawe mzee Hamisi? Mbona sio mantiki? Aisee we bwana wewe, hebu chukua hivyo hivyo kama ilivyo. Hii haihitajiki kuwa mantiki wala iwe mantiki. Ni mantiki ya mchezo huu. Yaani do, hii haiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani, haiwezekani. Hapana. Kuna mtu lazima awe nyuma ya haya yote bwana. Ndiyo yupo. Unadhani kwamba nakukatalia? Ni kweli kabisa yupo. Na huyo mtu anataka uamini mimi ndiye muhusika mkuu, niko hapo juu kama bosi. Lakini basi tu acha niishie hapo.
Eh.
Usiishie hapo mzee Hamisi. Kwa nini sasa? Hiyo ni triki yake, yani huo ni ujanja wake yeye mwenyewe ili yeye aendelee kujificha. Sasa wewe mzee Hamisi, si useme tu basi ndugu yangu. Sema basi huyo mtu ni nani?
Eh.
Komba, komba, komba. Ukweli uko karibu sana na wewe, lakini bado haujauona. Sijui itakuwaje, lakini ngoja twende taratibu.
Naona tumefikia kiwango kizuri sana. Wote sasa wanamshuku mzee Hamisi.
Ndio, na ndicho ninachokipanga hicho, na ndicho nilichokuwa nakipanga. Mpango umefanikiwa.
Je, mkuu, lakini wewe kwa hapa unavyoona, wewe je bado uko salama?
Ninachokijua mimi kwa upande wangu, ni kwa sababu mimi niko pale ambapo hakuna anayeangalia. Kwa hiyo wala sina mashaka yoyote.
Una uhakika mkuu? Wapi hapa unapozungumzia?
Nipo karibu sana na wote. Niko karibu nao sana bila wao kutambua. Niko karibu nao zaidi na zaidi na zaidi ya wanavyofikiria. Kwa hiyo hili halina shida ya kutafakari sana wala kuchanganyikiwa ndugu yangu. Kuwa tu mtulivu, kuwa msikivu, angalia picha inavyoenda. Wewe niachie mimi, mambo yote nimekwambia yapo kwenye kiganja changu, yapo mkononi mwangu, nitayamaliza vizuri kabisa. Na huu mchezo hakuna anaweza kugundua kwa urahisi. Niko karibu yao sana.
Okay. Sawa mkuu.
Eh?